Mna bonge moja la chemistry, Stamina na Roma. Mmewahi kuzinguana, mmewahi kutokea siku moja mmetibuana, let's say mkanuniana labda na kadhalika, na ilikuwa ni kwa sababu gani?
Sisi tunazinguana sana tena mara nyingi, sababu unajua sisi ni binadamu wa kawaida tu.
Yeah.
Kama binadamu wengine hamwezi kukaa watu wawili sehemu alafu msikwazane wala msizinguane, hiyo ni kawaida sana.
Yeah, man.
Lakini tumekuwa ni watu ambao tunakwazana kwa kuheshimiana.
Yeah, man.
Yaani kuna some limit, kuna tunafika Roma kama mimi nimemuuzi sana, anajua kabisa huyu kaniuzi sana, kwa hiyo kuna limit yake anafika, anaona no, hapa mwisho. Na mimi pia hivyo hivyo.
Yeah.
Na kikubwa zaidi nadhani ni kuheshimiana. Mimi namheshimu sana yule kama brother, unajua, na yeye ananiheshimu mimi sana kama mdogo wake.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwa hiyo kuna zile limits za kawaida tu ambazo mimi yani kuna sehemu nafika, kuna mipaka yani kifupi siwezi kuivuka kwa Roma, na yeye kuna mipaka hawezi kuivuka kwangu. Hata ikitokea tumegombana, tuna mtindo mmoja, tukigombanaga tunaishia hapo
Yeah. Oh yeah?
ili tunaishia hapo ili tusimuhusu shetani.
Yeah, sure, man.
Kuna sometimes tunagombana tunaona oya, mmoja tunajitokeza, bwana mimi mjinga, acha nijishushe. Naona leo kuna mudi mbaya, hebu tulale, tutaongea kesho, tuwezi kujua tutaamkaje.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tumejua pia kuzicontrol hadi hasira zetu pale zinapofika to the maximum, ili tusiharibu biashara.
Yeah, man.
Kwa hiyo kuna sometimes tunafika tunasema no, hapa inatosha, hebu tufanye mambo mengine, tutarudi kwenye biashara sasa.
Yeah.
Mimi nadhani ni kuheshimiana tu, tunaheshimiana sana.
Yeah, man. Na natamani kufahamu kuhusiana na upande wa verse ambayo inahusisha maisha yenu binafsi. Mara nyingi inakuwaje wakati wa maandalizi ya hizi verse? Mfano kuna verse ambayo umemwambia Stamina kwamba wewe unasema umekaa miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa. Ni kweli Mama Ivan aamini or whatever, something like that. Baadaye pia ukamwambia Roma kwamba unamwamini vipi Mama Ivan? Umenielewa kwa muda wote huo, na nahisi kama kuna mshikaji wa Yanga kama anamnyemelea. Hili kama inaweza kuwa kama vile ni jiwe gizani yani, kwa sababu hata mshikaji pia yuko kule na anaweza kahisi kwamba mzee labda ananiambia katika mfumo wa mafumbo. Hao inakuwa vipi wakati mnaandaa haya mashairi yenu ambayo kimsingi yana ukakasi ndani yake, Stamina?
Hayo tunayandaa kabisa. Yaani hicho, yaani umeona hapo tumekiandaa, yaani hicho kitu tumekiandaa. Sisi tunapendaga mtu aulize kitu kwenye kitu chetu.
Yeah.
Hatutaki mtu asikilize nyimbo yetu mpaka mwisho afu asiulize chochote. Kwa lazima tutengeneze mazingira ya maulizo.
Yeah.
Yaani hayo ni mazingira ambayo tumeyatengeneza kabisa kwamba no, lazima ionyeshane hivi. Wewe kukaa miezi 6 kikawaida, hiyo ni ngumu, kwa hiyo ni lazima nikuulize.
Yeah.
Alafu Mama Ivan yenyewe unamwamini vipi? Mmepeana distance au una uhakika gani kama huku? Kwa hiyo kumweka mchezaji wa Yanga hiyo ni kuleta sasa interview kama wewe unaponipigia mimi simu sasa hivi na kuniambia.
Yeah. Yeah, man.
Huo ni ubunifu tu, hakuna cha mchezaji wa Yanga, hakuna cha nini.
Yeah, man. Yeah, man.
Ni kumfanya shabiki sasa aone bwana kwamba kumbe kuna kitu fulani bwana.
Yeah, man.
Sasa hiyo kuna kitu fulani, hiyo ndio biashara kwetu. Kwa hiyo ndio maana nasema sanaa ni ukiweza kucheza na kichwa cha mtu basi unakuwa umewakilisha sanaa inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo yote brother ni sanaa tu.
Na haijawahi kutokea hata siku moja labda ukaandika line ambayo labda pengine imemgusa Roma kiasi cha kukataa kwamba isiingie kwenye ngoma, yani msirekodi, yani line fulani ambayo inaweza kawa yeah.
Hiyo ipo sana, na sio Roma tu, hiyo ipo hata kwangu mimi. Sometimes kuna line anaandika naona kabisa bwana hii sitaki mimi iende kwenye mtindo huo. Labda anakuwa kuna kitu ambacho labda kilishatokea kinasikika, kwa sipendi kizidi kukua au vipi. Hiyo yani ipo sana. Yaani hata kwenye hii nyimbo kuna lines ziliwekwa ambazo mimi sikutaka ziende kama inavyotakiwa, na Roma naye kuna lines zilienda kwa no, tutumie hii, tutumie hii. Yaani hiyo ni ipo sana katika uandishi.
Oh yeah, for sure man. Rosta, mnaingia kwenye rekodi ya kuwa kundi bora kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu vigezo vikubwa vya ubora vinadhihirika pale ambapo kazi zenu zinatoka na mapokezi yake, kwa maana inadhihirisha ukubwa wenu kwa kiasi kikubwa. Na natamani kufahamu kutoka kwako Stamina, kitu gani ambacho nyinyi mnakitazama kama extra thing kwenye muziki wenu wa hip hop, ambapo mko kwenye category ama mko kwenye aina ya muziki ambayo Tanzania kidogo bado kama mafanikio yake sio makubwa, lakini nyinyi mnazipiga hizo hatua hata za kimafanikio ya numbers kwenye utoaji wa kazi zenu?
Sisi bwana tunaweza kusema cha kwanza Hii power tuidedicate kwa Mwenyezi Mungu tu, cha kwanza.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndo mkubwa wa nchi, yeye ndo anatupa hii power. Lakini pia tukiachana mbali na hivyo, nadhani tumekuwa bora kwa muda mrefu. Hii Rostam hii ni nyimbo ya sita, sita, lakini numbers ni hivi hivi.
Yeah.
Kila tukitoa track basi jina inakuwa ni hivi hivi. Nadhani ni uzingatiaji, sio kwamba tuna vitu vya ajabu vingi, no, sisi ni tunazingatia, yani sisi ni watu ambao hatutoa hadi kazi kwa ovyo ovyo, yani sio tu tukurekodi tukasema yo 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 si nini, no.
Yeah, man. Mm.
Sisi tuna bora tupoteze muda, yani bora tukae miezi mitano hatujatoa nyimbo, ila basi tukitoa tu tumetoa nyimbo kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni kucheza na hisia za watu, kujua nini kinahitajika nini na kwa muda gani.
Mm.
Sisi ni watu wa current sana, hatuwezi kutoa kitu ambacho hakihusiani. Kwa hiyo ni lazima vitu vihusiane na viwe vina time limit pia.
Mm. Yeah.
Kwa kazi yetu sisi ina vitu vingi brother, tunaangalia vitu vingi sana.
Yeah.
Tumekuwa waoga wa kutokuwa wabunifu.
Yeah.
Ndio maana hata sisi tunajiita, yaani sisi wenyewe tunajiita Rostam ni yani ni dunia ya ubunifu, yani ni the world of creativity, ni dunia ya ubunifu, kwa sababu chochote tunachokifanya sisi asilimia ya kwanza sisi tunaweka kwenye creativity kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Yaani bora nyimbo iwe mbaya lakini iwe tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia ya ubunifu ni asilimia 80 tunacheza nao, na hatuwezi kufanya kitu kama hatujapata kitu chenye kitu.
Mm. Mm.
Yaani lazima tupate kitu chenye kitu ndio tufanye kitu. Kwa hiyo hii nadhani hii ni moja kati ya sera yetu kubwa, ubunifu kwenye kila tunachokifanya, kuanzia nyimbo, show, kila kitu, jinsi tunavyoendesha lifestyle yetu, yaani ndio tumekuwa watu wa hivyo. Kwa hiyo ndio maana kama tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuinasa hiyo game na kuichezea tunavyotaka sisi.
Yeah. Mm. Yeah. Kwa kumalizia Stamina, watu mtaani wanajiuliza na baadhi ya mashabiki pia, tumeona kwanza before ya Rostam mlikuwa kila mmoja anafanya kazi yake binafsi na kadhalika, lakini most of the time mkitoa projects za kundi zinaonekana kwenye YouTube channel ya Roma na badala yake hakuna YouTube channel pengine labda ya kundi kama Rostam. Hili likoje na pengine labda makubaliano yenu yako vipi katika ufanyaji wenu wa kazi kiasi cha kazi kupelekwa kwa Stamina most of the time?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Mm.
Yaani YouTube channel sawa ni makubaliano ya watu. Yaani hata wewe brother, vitu vyako unaweza ukawa unaweka kwenye YouTube yako endapo tuna makubaliano vizuri.
Mm.
Na unaona akaunti ya Viva, akaunti ya Viva tulichagua kuwa akaunti maalum ya Rostam kwa sababu ya namba.
Yeah. Mm.
Cha kwanza tulitaka tuipushe akaunti ya Viva iende kwenye namba kubwa, na imefanikiwa kwa sababu moja kati ya akaunti za wasanii wa hip hop, akaunti ya Viva Roma ni na namba kubwa, ina subscribers wengi.
Mm. Yeah, man.
Kwa hiyo cha kwanza tulitaka tuipush kwenye mtindo huo, alafu cha pili, kwa sababu sisi ni sio tu marafiki, ni ndugu.
Mm.
Hakuna chochote ambacho kina mtu anaibiwa wala nini. Mimi nailiki hiyo akaunti, najua kila kinachoingia, najua kila kinachotoka.
Yeah. Yeah.
Lakini cha tatu ambacho ni kikubwa kabisa, tulikuwa tushatenga kwa sababu hii, yani baadaye tunataka tunaipanga, tunaiplan akaunti ya Viva Roma kuja kuwa ni akaunti ya Viva Rostam.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni moja kati ya plans zetu. Ndio maana hata mimi mwenyewe sasa hivi ninaanza kuishughulikia akaunti yangu binafsi, na hata mimi nikitoa nyimbo sasa hivi ya kwangu mimi kama mimi, haitokaa kwenye akaunti ya Viva Roma, itaenda kwenye akaunti yangu ya Stamina kama kawaida.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hii ni mipango ya sisi. Unajua watu wanashindwa kuelewa kila kitu lazima kina makubaliano ya watu wawili.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisi tunakubaliana na tunaona yes tunatakiwa tufanye hivi, ni kitu yani mimi sioni tatizo lolote kwenye issue kuwa hivyo, kwa sababu kutengeneza, yani sisi tulichokiona kuitengeneza akaunti ya Rostam sasa hivi ni uongo.
Mm.
Ni lazima tuwe ni lazima tuitengenezee base nyingine, alafu tukisema haya jamani, tumefungua sasa akaunti ya Rostam maalum, tukaweka nyimbo zote za mle na tutakuwa tuna ni tayari mtu amekuwa tayari ana taarifa fupi ya nyuma kidogo, hatuwezi kukurupuka.
Yeah.
Ndio maana nakwambia kila kitu chetu tunachokifanya tunakifanya kwa sababu maalum kabisa.
Okay. Hivi ni kitu gani kimewahi kuwa ni kigumu sana kati yenu wakati wa production ya kazi zenu za kundi ambacho mara nyingi huwa kinajirudia kwenye baadhi ya projects, especially hata hii ambayo mmeifanya hivi karibuni? Challenge ambayo huwa inajitokeza kati yenu most of the time kwenye muziki wenu?
Ni kufikia makubaliano. Unajua kazi ya watu wawili, kuna huyu anataka hichi na huyu anataka hichi.
Mm.
Sasa kufikia wote kuamua kwamba hichi ni bora.
Yeah.
Ile inachukua ngumu sana. Sisi kuna muda tunafanya kazi na tunaziacha kabisa, kwa yaani tunaziacha kwa sababu tumeshindwa kufikiana makubaliano, yaani kwamba labda yeye anataka hichi kiwepo, mimi nasema hichi kisiwepo, kiwepo hichi.
Yeah.
Kwa hiyo ina take time mpaka kukubali kwa pamoja kwamba hapa poa mwanangu, basi poa, tuweke hichi bwana, tutoe hichi, basi poa. Yaani ile basi poa haiwi kawaida, yaani ile basi poa ni lazima iwe na vitu vingi, yaani lazima it take time mpaka kukubaliana kwamba hichi sasa ndo sahihi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo challenge ambayo mimi inatokea kila siku. Sisi tunabishana sana, yani mpaka kitu kukamilika lazima tubishane sana.
Sure, hongereni sana kwa hilo. Pengine cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakusikiliza right now kuhusiana na muziki wenu, projects zinazofuata na kadhalika mzee.
Cha msingi tunawaambia tu kwamba tunawapenda. Sisi tumekuwa ni watu ambao hatukubali muziki wetu uwe ni rahisi, uwe mtu auseme vibaya. Tunapenda kufanya kazi nzuri na trust me bro, yani hii sio kitu ambayo unahisi labda utaiona tu leo au yani ni kitu ambayo ukisikia tu ngoma mpya ya Rostam itegemee hivi hivi kila siku, kwa sababu sio ni nyimbo ambazo tunazibahatisha.
Yeah.
Hata store pia tuna stock kubwa mno.
Oh yeah?
Yani hata store pia stock yetu ni kubwa, yani sio ni watu ambao tunabahatisha stock. Tuna nyimbo nyingi sana store ambazo ni zina ubunifu wa hali ya juu na hazijatoka bado.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni bado tupo sana, yani kwenye hiyo engo yetu sisi ni tupo sana. Kwa hiyo wategemee vitu vingi na Mungu asaidie tu mambo yaende salama.
Very nice.
Tunajua bwana, hizi nyimbo kuna sometimes zinaletaga matatizo pia.
Yeah, sure man.
Kwa sisi tunapenda sanaa iwe sehemu ambapo mtu anatusikiliza hapo anasema vijana bwana wabunifu sana. Yaani kusiwe na negativity nyingine tena.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuishia hapo hapo, kwa sababu at the end of the day ni sanaa. Yaani at the end of the day ni sanaa. Either it's positive or it's negative. At the end of the day ni sanaa. Kwa deliverance yetu sisi ndo tunachokitaka kwa mashabiki. Tunawapenda sana na huwezi amini kazi bado ziko nyingi na tutazidi kutoa kazi. Mungu atusaidie tu.
Amen, amen. Kabla sijakata simu, Stamina, ni kitu gani ni kero kubwa sana kwako kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava?
Kwenye industry ya Bongo Flava kitu ambacho sikipendi ni recognition.
Yeah. Oh yeah?
Yani recognition. Bongo hakuna recognition. Yani Bongo hakuna recognition. Umeona kwa mfano kama sisi ni moja kati ya watu ambao tuna break records kila siku, ila huwezi kukuta media imekaa inaongelea hicho kitu hata siku moja. Yani wanaweza wakapoteza muda mwingi kwenye kusifia watu ambao hawana hizo records. Inanikeraga sana. Kama tuna sifa ya kitu tupe, kwa sababu ukitupa sifa sisi, ukitupa hiyo sifa sisi ndio tunazidi, yani ukitupa hiyo sifa itatupa power ya kuzidisha zaidi hata hicho ambacho tunakitoa. Lakini kama tuna break records hivi, afu kesho yake unasikiza redio unamsikiliza anasifia mtu mwingine ambao hizo records zenyewe hana.
Yeah, man.
Kwa hiyo yani, napenda na hii ni wito kwa media wawe wanatoa pongezi kwenye sana sana kwenye vitu ambavyo tunafanikiwa, sio kutukosoa sana kwenye vitu ambavyo tunakosea, kwa sababu kuwa busy kwenye Stamina, amezingua sehemu fulani, sio amefanya kitu fulani, amefanya kitu hivyo, havinijengi mimi kimuziki, sana sana vinanibomoa career yangu.
Yeah. Yeah.
Lakini vitu kama hivi ndio vitu vya kuongelea sasa, yani vya kujiongelea kwamba wewe bwana wale jamaa, wewe wale jamaa hatari bwana, wale jamaa kwa ubunifu hawafai, kwa hichi hawafai. Yani hiyo hata shabiki yangu anayenisikiliza anaona yes, mimi namshabikia mtu sahihi, kwa sababu hata media pia zinajua hilo tu kwangu mimi.
Yeah. Au sio? Bana, thanks a lot for your time, Stamina.
Yeah.
Mimi nikutakia kila la heri na hongereni sana pia kwa kuendelea kufanya makubwa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava bro.
Bwana, shukrani bro.
Pamoja sana ba.
Bye.
Anaitwa Stamina Shorwebwenzi, umetoka kumsikiliza kupitia exclusive interview na ndugu yako wa karibu kupitia Dar24. Tumepiga naye story mbili tatu na ametueleza pia kinagaubaga A to Z kuhusiana na yale yote ambayo yametokea, vile vile maisha ya Rostam nje ya muziki, changamoto na kila ambacho kinawahusu wao na muziki wao. Mimi sina la ziada, thanks for watching. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kujiweka kwenye nafasi ya kuwa wa kwanza kuendelea kupata update stories mbalimbali kutokea Dar24.